Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo tunapo kwenye kipindi cha maombi, tunakusihi Bwana uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana ni mwema wakati wote. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutupatia tena siku ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Makambi 2026 Chome. Makambi 2026 Chome. Makambi 2026 Chome. Wow. Tunashukuru sana Mungu na niwakaribishe katika kipindi hiki cha maombi, na tutasoma fungu la Zaburi ya 91 aya ya 14. Njoo Roho Mtukufu wangu, utakase nia yangu, njooni nijaze sasa. Roho Mtukufu, njooni nijaze sasa. Utakaseni yangu, njooni nijaze sasa. Rafiki yetu Yesu, tunakusogelea katika asubuhi ya leo, tusamehe na utusikie maombi yetu. Tunajinyenyekesha kwako tukiomba kwa jina la Yesu, amina. Katika Zaburi ya 91 aya ya 14 ndipo ambapo tutakwenda kutazama katika siku ya leo. Lakini jana tulikuwa tumeangalia wale watakatifu wa Mungu waliopita katika nyakati hizo, walipoyakumbuka yale maneno ya Bwana aliyowaambia, na wakasema, Bwana Mungu wetu alituambia kukaa katika mlima huu yatosha, kukaa kuzunguka yote sawa. Lakini leo tunaangalia Zaburi ya 91 ambayo yenyewe natamani kuzungumzia somo linalosema kaza. Fanya nini? Kaza. Mungu anataka watu waliokaza. Na wanafunzi wa Chome Sekondari, mimi nawaambia kaza. Nimesemaje? Eh? Kaza. Yaani katika maisha tuliyo nayo, ili uweze kufanikiwa lazima kaza. Yaani kama hautakaza hutoboi. Na Mungu anahitaji pia watu waliokaza. Yaani nikwambie ndugu yangu, unafanya kazi zako, huenda ni biashara, na huenda ni kilimo, na huenda ni mwanafunzi, na huenda ni Chochote kile unachokifanya, kaza, kaza, kaza. Kama unahitaji mafanikio kwenye ulimwengu, kaza, kaza. Hebu mwangalie huyo mtu uliyeko naye, amekaza huyo kweli? Eh? Amekaza? Basi mwambie kaza, kaza. Yaani chochote kile waimbaji, ili muimbe vizuri, kaza. Yaani chochote, hata ni hotuba itoke vizuri, ni kukaza. Yaani chochote unasoma ili ufaulu, kaza. Yaani hata Zakaria anayefanya kwenye kamera, ili afanikiwe kazi yake ikae vizuri, lazima akaze.
Amen.
Kadhalika hata kwenda kanisani ni lazima uwe umekaza. Yaani kadhalika hata kuomba lazima uwe umekaza. Yaani hata kumsogelea Mungu tunaenda tukiwa tumekaza.
Amen.
Zaburi ya 91, angalia inavyosema. Mungu anapozungumza anasema hivi: kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Afu wewe unalegeza kwenda kanisani, umeisha. Alafu wewe hata makambi huenda unawazawaza kwamba sasa sijui nini. Bwana anatafuta watu waliokaza awaokoe. Na ndio maana anazungumza, anasema kwa kuwa tu huyu Daudi amekaza kunipenda, mimi nitamuokoa. Tena ukisoma mafungu yanayofuata asema hata ataniita nitaitika, hata atasema na mimi nitakuwa karibu na yeye, hata chochote atakachotaka mimi nitatoa, kwa sababu amekaza. Mungu anawahitaji watu wote katika asubuhi hii ya leo wakaze. Haleluya takatifu. Niwape fungu lingine la kukaza. Haya, twende Isaya 55. Twende Isaya 55. Aya Isaya 50. Isaya 50 tuiangalie mstari wa 7. Tuone na yenyewe inazungumza nini. Isaya 50. Hii nayo inataka mtu akaze. Isaya anazungumzia ya kwamba Mungu atanisaidia, na kwa sababu Mungu atanisaidia na mimi nakaza. Inasema hivi: maana Bwana Mungu atanisaidia. Ah, haleluya. Kwa sababu hiyo sikutahayari. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Yeye Isaya anaigundua siri ya kwamba ili apate wokovu wa Bwana lazima akaze. Haleluya. Na ndio maana anasema basi Bwana atanisaidia. Kwa sababu hiyo siogopi, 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 wala sitatahayari, sitatahayari, sitatahayari. Sina hofu, sina hofu. Chochote kinachokuja mbele yangu nimekaza. Ngoja niwaambie watakatifu wa Mungu, yaani kwenye maisha haya kama ukazi utashindwa. Unanielewa watakatifu? Kuna watu hapa wako kwenye ndoa, hata kwenye ndoa kama hujakaza unachomoka asubuhi kesho. Ngoja niwaambie, hata ni chochote kile kinahitaji mtu aliyekaza. Ukilegeza kidogo tu utashindwa. Hata kuimba, hata kukaa na watu wote hivi kwenye kwaya hivi mpatane vizuri, ni kwa sababu umekaza. Ukilegeza utaanza kusema oh, wamesema wakafanya, ni kwa sababu umelegeza. Daudi anasema, Isaya anasema, maana Bwana atanisaidia, kwa sababu hiyo sikutayari. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama nini amesema? Mnalifahamu gumegume? Eh? Ni mjiwe ambao hauhami. Yaani ukisikia gumegume ni jiwe. Yaani kesho asubuhi unalikuta liko pale pale.
Kesho kutwa unalikuta liko pale pale, kesho kutwa tena unalikuta liko pale pale, kesho kutwa tena unalikuta liko pale pale. Yaani wewe unatamani ungelikuta limesogea, ama ulikute limedondoka, ama ulikute limefanya nini, lenyewe liko pale pale, limekaza. Ndio maana Isaya anasema nimekaza uso wangu kama gumegume. Mimi nasema hivi, Mungu akakusaidie ukakaze kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Yesu Mwokozi, kwa hakika unipa furaha na amani. Sogeni huku mbele tuombe. Mrithi wa wokovu wake Naomba nikutie moyo kukaza, kutie moyo kabisa kukaza. Tunaishi kwenye ulimwengu unaoyumbisha na vitu vya kutingisha moyo ni vingi. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao kuna mambo mengi magumu na mazito. Kama hujakaza maisha. Ngoja niwaambie, hata kuwa ndani ya kanisa ni kukaza, hata kumfuata Kristo ni kukaza. Tunaishi pia na watu tofauti tofauti ambao kama hujakaza anakuua asubuhi umekufa. Huenda hata na mawazo, huenda hata na presha. Kaza, yaani kaza, mwambie Mungu niongoze kukaza. Natamani nifike level fulani hivi, nisaidie. Kaza hiyo. Ni mwanafunzi umeamua kusoma, kaza, kaza kabisa. Uko shule, kaza, acha mambo mengi hayo hayo mengine yatakufanya utalegea tu, na ukishalegeza umeisha. Wote waliofanikiwa walioko vilele vya juu ni wale waliokaza. Niwaambie jambo la ajabu zaidi, hata wanaoingia mbinguni, watakaoingia mbinguni ni waliokaza. Legelege utoboi. Mungu na akusaidie, Mungu na atusaidie sote tukakaze, tukakaze. Kesho nitawapatia fungu lingine ambalo linazungumza kwamba kama utakaza utachoka. Mimi nataka kusema Mungu na akusaidie ukamtumainia Mungu vile anavyosema, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa. Kuna saa inabidi ukaze, kuna saa inabidi ukaze kwa maombi yanayoombwa na watu wako. Vinavyoshinda moyo ni vingi, na vinavyotukatisha tamaa ni vingi, na vinavyotuyumbisha ni vingi, lakini tufundishe kukaza. Hata yule aliyejeruhiwa, Yesu mwambie bado niko pamoja nawe. Hata yule aliyekata tamaa, mtie moyo, gusa tena katika mabega yake, mwambie mwanangu, usiogope, songa mbele, maana nitakuokoa. Siku ya leo tutangulie tena na ukatubariki na utupe Roho Mtakatifu. Zaidi ya yote, kaza mioyo yetu kutumainia wewe mpaka unaporudi kutukaribisha katika ufalme wako. Kama kuna changamoto ya mtu yeyote hapa na inaendelea kumtesa, Tunakuomba kwa kuwa amekaza kukujilia, msikie na ukamtendee. Hata ni mwanafunzi, hata ni mwanakwaya, hata ni mshiriki, kwa kuwa tu amedhamiria kukaza kukusogelea, Yesu mwokoe sasa, kwa utukufu wa jina lako. Amen.